Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na kiongozi wa ODM ameweza kuzungumza na kutoa tangazo jipya kuhusiana na maandamano yanayongojewa kwa hamu na gamu kuanzia tarehe 7 mwezi wa Julai, huku Azimio la Umoja muungano mmoja wa Kenya ukiwa bado na hamu ya kufanya mkutano mwingine katika viwanja vya Kamukunji pamoja na maandamano kuanzia tarehe 7 Julai inayoitwa siku ya Sabasaba. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ametoa agizo jipya sasa hivi kwa wafuasi wake kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyoangaziwa katika jarida la The Standard Jumanne. Waziri mkuu huyo wa zamani ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kuandamana dhidi ya serikali ya Ruto. Akitetea wito wake, Bwana Odinga alitoa maoni kwamba Wakenya wamechoshwa na ahadi za kila siku za serikali ya Kenya ya Kenya Kwanza, akisema ni wakati wa Wakenya kutekeleza mamlaka yao. Nikirejelea ujumbe wake, Raila alisema, na wataka nyote mjitokeze kwa wingi kuandamana. Hatufanyi hivi kwa sababu hatutaki maendeleo, tunasema Wakenya wamechoka, aliweza kusema. Odinga ambaye alikuwa akizungumza Ugunja alikashifu serikali ya Ruto kwa kutekeleza sera zinazowanufaisha viongozi wakuu serikalini pekee na wala sio mwananchi. Kauli yake inajiri kabla ya siku ya Sabasaba iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, ambapo Wakenya wengi wanafikiri kuwa wataweza kujiunga na maandamano hayo pamoja na vuguvugu la kidemokrasia la Azimio la Umoja. Hata hivyo, Raila aliungwa mkono na mbunge wa eneo bunge la Ugunja Mheshimiwa Opiyo Wandayi na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Nikimalizia taarifa hizi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako ili tu uweze kusubscribe katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi.